So wakati mzuri wa kuipambania afya yako ni ule wakati ambayo hiyo afya bado uko nayo, lakini wengi siku hizi huwa wanasubiria mpaka waumwe au wana chronic condition ndio waanze kuwa serious kuhusu afya zao. Ndio maana ile swala una preach tangu ukiwa wadogo, unasema tuache kula ni moderation, lakini utaona mtu mpaka anafikia sehemu kabisa awe mgonjwa ni kila kitu ndio aanze kukuelewa. Wengi ukishafika na umri mkubwa wanakuwa na matatizo ya metabolic syndrome, kiasi kwamba kila chochote tu, maziwa yanakuletea gesi hatari, labda utakula pizza kuletea gesi hatari, utakunywa labda Blue Top beer, sijui whisky, Hennessy, unapata gesi ambayo wewe huizanii. Na hiyo gesi ilianza kujitengeneza kwa sababu umekula leo, kwa sababu umezeeka? Hapana, hiyo gesi ilikuwepo tangu muda, inajiform left taratibu, vyakula vinaoza tumboni mwako. Kama nilivyosema, kuna vyakula mwilini haviwezi kutoka, especially ni ngano, especially ni sukari, ni mafuta ya mbegu na bidhaa za kiwandani, ambazo kila bidhaa siku hizi inaitwa seed oils, kila bidhaa ambayo inaitwa sodium, ambayo sodium ndio chanzo cha pressure, lakini watakwambia chumvi ni tatizo. So anza ku take care of yourself, acha kula ni moderation. Sawa, acha kula balanced diet. Balanced diet yao ni kula matakataka na vyakula halisi. Mtu utakuta anakula mkate, anakula na parachichi, anasema ni balanced diet. Mtu anakuta anakula viazi vya kukaanga, anakula na chips, anakuambia ni balanced diet. Mtu utakuta anakula samaki, anakula nyama, labda anakunywa na bia, anasema hii kunywa kwa kiasi. So tumeanza mtindo wa kufanya balanced diet ni kwamba tunakula vyakula ambavyo ni matakataka, tunakula na vyakula ambavyo ni healthy, tunaita balanced diet. Okay, lengo lao ni tu accommodate, tuweze kula vyakula vyote ambavyo wao wanavitengeneza. Okay, hii ni strategies ya big pharmas na food industry. Sawa, usipokuwa mgonjwa hawezi kutengeneza hela. Sawa, na usipokuwa unakula mara kwa mara hawezi kuuza vyakula vyao. Ndio maana wanakuambia kula mara tatu ni muhimu, wanakuambia kula ni moderation, kula kwa kiasi, wanakukataza usile baadhi ya vyakula, hawasemi usile baadhi ya vyakula, wanakuambia kula kitu kwa kiasi hakina madhara. Okay, so anza ku take care of yourself, afya yako, kwa sababu afya yako inaanza kutengeneza ukiwa bado kijana. Usisubiri mpaka uwe mgonjwa. Wengi wanaanza kusikiliza wakishaanza kuumwa pressure, wakishaanza kupata magonjwa ya moyo, wakishapata maziwa ya figo, wakipata fibroids, wakipata thyroid, wakipata fatty liver, wakipata magonjwa ambayo stroke, ndio watu wanaanza kusikiliza. Mtu anajua, oh, kumbe soda ni mbaya, oh, juice ni mbaya, oh, maziwa ni mabaya, oh, matunda hataki kula kila siku, oh, asali ni dawa badala ya chakula. So hivi vitu ndio kujifunza mapema sana. Usivipuuzia sasa hivi kwa sababu una nguvu, kwa sababu una afya, kwa sababu kila kitu kiko under control, kwa sababu kila unachokula baba akikudhuru. No, hivyo mwili vitu vyako vinakaa mwilini mwako na baadaye vitakuja kukuletea shida kama usipobadilika sasa. Nimeona kuna watu wanalipia bills nyingi sana, wanaenda hospitali kufanya check up unnecessary. Utasikia uti wa mgongo unaniuma, utasikia bega linaniuma, utasikia hapa panachoma, kule panachoma. Ana dawa 8, 9, 10, ana dawa kuanzia 4, 5, 6, 7, 8, 9.